Sasa tumeitana hapa kwa jambo moja kubwa, yanaweza akafika mawili matatu, lakini jambo lenyewe kubwa ni hili, ni moja. Kwanza niwapongeze kwa kazi zenu nzuri sana sana, mna nidhamu ya kutosha nzuri mno sana. Sipati malalamiko mengi kutoka kwenu. Hawa mashahidi, hasa huyu OCD, hamna malalamiko mengi kwenu. Zamani wakati nafika hapa ilikuwa 2021, kulikuwa na vimalalamiko vya hapa na pale, hamko vizuri, hata uendeshaji wenu ulikuwa ule wa rafu rafu kidogo Lakini sasa hivi sipati nani changamoto za hivyo, malalamiko ya hivyo hayapo. Mko vizuri, hongereni sana, muendelee hivi vijana wangu, maafisa usafirishaji, si ndio hivyo? Ndio. Jina zuri mno, hongereni sana sana, wengine wanacheka. Mko vizuri sana kabisa. Kwa hiyo tuendelee hivi, ushirikiano wenu na serikali tuendeleze, vijana wangu. Lakini niliwaambia hata hiyo mlini mwaka jana tulivyokutana hapa hapa hapa, DTO alikuwepo, yule anaitwa Kagoso, na leo alikuwepo, atafutwa aje pia. Sawa sana, Kagoso alikuwepo. Nilimueleza kama kuna changamoto za ninyi ni bora kuzishughulikia kwa utaratibu fulani, sio hii kamata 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 weka ndani. Hapana jamani, sisi hii ndio ofisi yetu, hizo bodaboda hizo pikipiki ndio ajira yetu. Uongo kweli? Sisi tuko maofisini na ninyi ofisi yenu ni hizo pikipiki.
Sawa kabisa.
Mna familia, mna wake, mna watoto, mna mama, baba zetu mnao, si ndio hivyo? Wanategemea hizi pikipiki zenu vijana wangu. Hongereni sana. Kwa hiyo kama kuna changamoto, kamanda, tuwe tunazishughulikia kwa utaratibu mzuri bwana, sio hii kamata weka ndani, na pikipiki zinajaa pale nyingi, sijui za nini. Labda zile za watu walioshindikana kabisa. Kwa sababu na ninyi pia mmo wenye vichangamoto mmo. Uongo kweli? Mmo.
Kabisa kabisa.
Uzuri sasa hivi mna uongozi mzuri mno.
Kabisa kabisa.
Kiongozi wenu yuko wapi? Yuko wapi kiongozi wenu?
Huyo hapa.
Uko vizuri sana wewe, pita mbele hapa. Kabisa.
Hana tabu.
Kabisa, hana shida.
Hana shida na
Ndo nani Kwizera au nani?
Robert au Kaizirege.
Robert nani? Kaizirege. Kaizirege bana yuko vizuri sana. Mwanzoni mlikuwa na shida kwenye uongozi hivi.
Kabisa kabisa.
Wengine wanacheka, wengine hawacheki. Kulikuwa na changamoto fulani hivi. Sasa mna Kaizirege, mambo yanaenda vizuri mno. Nakushukuru sana Kaizirege. Mko vizuri sana. Najua ni wachache, ni mabarozi tu walioko huko nyuma ni wengi mno. Vijiwe vyote kesho saa 1 vituo vinafunguliwa mpaka saa 10. Tutumie huu muda wa masaa 10 kuhamasisha wenzetu wajitokeze kwa wingi sana. Na mkimaliza kupiga jamani, unaenda unatulia, unaendelea na kazi zako. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo jamani? Hakuna fujo, hamna vurugu. Najua hapa kila mtu ana smartphone. Kuna mambo huwa mnayasoma humo, si ndio hivyo? Yapuuzeni hayo tu, uchafu hayo ndio tuyasome tu huko, sio hapa Ngara. Tuko smart. Wewe kanali kweli jamani, kanali kweli, mnaweza mkamwangusha hivyo? Sijasikia sauti yenu bado. Kanali mnaweza mkamwangusha? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Timu yangu hii mnaweza mkaiangusha? Mheshimiwa Rais mnaweza mkamwangusha?